Ni siku tatu tangu Kinisu kuhojiwa na idara ya uchunguzi wa jinai kuhusiana na kampuni ya Isaki Limited anayomiliki na mkewe na ambayo ilifaidi shilingi milioni 35 za hazina ya huduma kwa vijana NYS, wakati ambapo tume ya EACC anayoiongoza inachunguza sakata ya shilingi milioni 791 za NYS. Sasa makamishna wenzake katika tume hiyo pamoja na afisa mkuu Halakhe Waqo wakitaja uhusiano wa Kinisu na kampuni hiyo kwenda kinyume na maslahi ya umma kuhusiana na uchunguzi unaoendelea wa sakata ya NYS. Makamishna hao wakimtaka Kinisu kuhiari kujiondoa kwenye wadhifa wake kama mwenyekiti ili kutoa nafasi kwa uchunguzi huru kufanyika. Kampuni ya Isaki inachunguzwa kwa kupokea pesa kutoka kwa NYS kwa bidhaa ambazo bei yake iliongezwa maradufu na bidhaa zenyewe kukosa kuwasilishwa kwa NYS.
Somebody's imagination, stringing English words together to create some meaning, and then it comes through as an allegation.
Makamishna hao wanamtaka Kinisu kujukumika bila kusubiri kusimamishwa kazi au jopo la kumchunguza kuundwa, na ndio sababu ya kutafuta ushauri wa mwanasheria mkuu. Inadaiwa kuwa kampuni hiyo ilishirikiana na maafisa wa NYS na benki kuilaghai hazina hiyo, na kwa sababu ni jukumu la mwenyekiti pia kutia saini faili zilizokamilika kuchunguzwa kabla ya kuwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka, hali hiyo inazua utata.
But until it is shown that what I know to be true is not true, I will not resign.
Kinisu ameshikilia wadhifa huo kwa miezi 6 tu. Iwapo atajiuzulu itakuwa kama watangulizi wake waliokabiliwa na masaibu sawa na hayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.